Bwana, kuelekea kwenye mechi ya robo fainali kati ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, na hii itakuwa ni moja kati ya mechi kubwa katika hatua ya nusu fainali, kwani Simba wanakutana na bingwa mtetezi wa msimu uliopita wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa kupitia kwa msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ally, yeye alikuwa na press leo kuhusiana na maandalizi ya mechi hiyo, na kikubwa alichokizungumzia Ahmed Ally, maandalizi ya mechi hiyo tayari yameshaanza kufanyika, na ambapo jana wachezaji walikuwepo wamepata break baada ya kufunga mtani na wamerejea kambini leo, na katika masuala ya hamasa wataenda kuzindua tawi Chalinze mkoani Pwani. Na hii ni sehemu ya press ambayo ameifanya afisa habari wa Simba kuhusiana na mechi ya robo fainali kati yao dhidi ya Wydad Casablanca ambayo inatarajiwa kucheza weekend hii Jumamosi. Ahmed Ally anasema hivi: mechi ya Simba na Wydad ndio mechi kubwa barani Afrika wiki hii kwa sababu tunakutana na bingwa mtetezi, lakini pia watu wanataka kuona mnyama akivunja historia mwaka 2003 kutoa bingwa mtetezi. Wydad tunaenda kumfanyia balaa, hawataamini. Dhamira yetu ni kuvunja mwiko wa kuishia robo fainali, kumtoa Wydad. Tunakiri wametuzidi ubora, lakini tunaamini tunakwenda kuwatoa. Safari hii tunaitaka nusu fainali. Ahmed Ally ameendelea kusema mechi yetu dhidi ya Wydad itakuwa ni Jumamosi Aprili 22, 2023 saa 10 jioni. Mnakumbushwa mechi za makundi tulizicheza saa 1 usiku, lakini mechi hii tumepata saa 10, na hilo ni baada ya kuwaomba CAF, sababu itakuwa siku ya sikukuu ili kila mwanasimba aje uwanjani. Baada ya kumnyoa mtani jana, wachezaji walipata muda wa kupumzika na leo wameingia kambini saa 10 jioni. Wataanza mazoezi kwenye uwanja wetu wa Mo Simba Arena. Kuhusu majeruhi, Kanuti anasumbuliwa na nyonga na leo atawasili kambini kukutana na madaktari. Kama atakuwa sawa ataanza mazoezi. Hivyo hivyo kwa Aishi Manula, atakuwa na madaktari kuangalia hali yake. Mechi yetu itakuwa na VAR, maofisa wake watafika kesho. Wydad Casablanca nao watafika kesho saa 5 asubuhi wakiwa na msafara wa watu 50 na watakuja na ndege ya kukodi. Waamuzi nao wao watafika kesho. Lakini pia kwenye hiyo press ambayo Simba wameifanya hii leo, pia wamepokea kiasi cha bonus ya shilingi milioni 100 kutoka kwa mdhamini mkuu wa klabu hiyo MBet, ambapo ilikuwa ni sehemu ya makubaliano kwamba kila hatua ambayo wataipiga katika kombe la klabu bingwa barani Afrika kuna kiasi cha pesa wataipata kama bonus, na katika hatua ambayo wamefikia sasa robo finali bonus walioipata ni shilingi milioni 100, na hivi leo wamekabidhiwa hiyo milioni 100 yao kutoka kwa mdhamini mkuu, na tusubiri tuone kama wakifika hatua nusu finali tuone watapewa kiasi gani kingine cha bonus baada ya kufika hatua hiyo. Dondosha comment chini ya video hii, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata update mbalimbali, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye.